Linalenga kuangazia uhusiano muhimu kati ya utamaduni wa upishi na utalii na kufanya tathmini ya jukumu muhimu la utalii wa vyakula katika kukuza maendeleo ya kiuchumi, kijamii, kuhifadhi urithi wa utamaduni na kukuza jamii yetu kiuchumi. Ndugu wanahabari, mkutano huu utahusisha matukio mbalimbali ikiwemo maonyesho ya mapishi ikiwashirikisha wapishi wa mashuhuri na vipaji vya ndani kuonja aina tofauti za vyakula na vinywaji, wanasema food testing na drink testing, mijadala ya jopo na mawasilisho mbalimbali yatakayofanyika, na kutakuwa na fursa mpya katika utalii wa vyakula na jinsi unavyoweza kunufaisha uchumi wa jumuiya za wenyeji. Tunakwenda sasa utalii wa vyakula. Aidha, wahudhuriaji katika jukwaa hili watapata fursa ya kuungana na kushirikiana katika kubadilishana uzoefu na kujadili mikakati na kuongeza ubunifu katika kukuza utalii wa vyakula. Tutatarajia kuwakutanisha wadau zaidi ya 300 kutoka nchi mbalimbali za Afrika na duniani, ikiwemo viongozi wa ngazi za juu katika sekta ya utalii na ukarimu, watumishi wa serikali na wataalamu wa vyakula.
Everybody loves, and whenever we travel, we all get to taste the wonderful food. And we also want to congratulate Your Excellency and your team on the excellent work that has been done, because we see that in the region, you are one of the countries that has really shown the progress and fully recovered from COVID.
Asante sana.
You managed to grow the numbers by more than 50%, and we see that it's across the country. And for this also, we congratulate you. Also coming in for us. Our journey was seamless, even coming through the airport. We see, especially when it comes to visa facilitation, these are steps that country is taking to welcome more tourists to the destination. And these are the key things that as UN Tourism we continue to support, and we are committed to work with your team to continue that growth that you are experiencing right now.